Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Jehova, kwa hakika twaja kwako asubuhi hii ya leo tukisema ni asante kwa kuwa imechukua na kugharimu mkono wako Jehova mwema. Asante kwa kuwa wema wako na ukuu wako umeweza kujionyesha katika maisha yetu asubuhi hii ya leo na katika maisha yetu siku zote. Jehova mwema, umetuwezesha sisi kuweza kuiona Jumapili mpya, na tunakuja kwako tukisema sifa na utukufu Jehova mwema ni kwa sababu ya asubuhi hii njema. Angalia kila mmoja ambaye amekanyaga katika nyumba yako takatifu. Kila mmoja amekuja na mambo tofauti tofauti. Jehova mwema, Baba yetu uliye juu mbinguni, wajua roho zetu na nafsi zetu Jehova. Kwa kuwa kaa wanao Jehova, twaja kwako tukijua Jehova hatujakamilika kwa kuwa tumetenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Asubuhi hii njema, angalia ndani ya roho ya kila mmoja Jehova mwema, uweze kutusafisha na kutufanya viumbe vipya, uweze kutuongoza katika njia inayofaa, uweze kutupa nguvu mpya Jehova mwema, ili Baba tunapokuja mbele yako na chini ya miguu yako tukijua ya kwamba hatufai, lakini Baba ukiwa Baba wa chanzo cha pili cha yoyote akujaye kwako kwa ukweli na haki, utaweza kutusafisha na tukifanya viumbe vipya tunapokuja kwako kwa toba. Jehova mwema, angalia kila familia ambayo iko hapa asubuhi ya leo. Umekuwa mwema ukatuweka wiki nzima. Umekuwa mwema ukatuweka katika maisha yetu. Umekuwa mwema ukatembea nasi siku zote za maisha yetu Jehova. Umekuwa mwema katika kila kitu ambacho Jehova tumeweza kukifanya. Hata wakati mwingi tukiwa tunasahau yale yote ambayo umeweza kutupa na baraka njema ambazo umeweza kutupa tele katika maisha yetu. Baba mwema uliye juu mbinguni, tuongoze ili tuweze kutawala vyema tukitembea katika ufalme wako. Baba, tuwajua hatufai, na ndiposa asubuhi hii ya leo tuwajiachilia kwako kama sadaka inayoishi Jehova, ili Baba uweze kutufinyanzi na kutufanya tuweze kuwa viumbe vipya na uweze kutuongoza katika njia inayofaa. Asubuhi hii njema, kila mmoja katika nyumba hii yako takatifu amekuja na mambo tofauti tofauti ambayo angependa yeye uweze kumwezeshea na kumwezesha au aweze kuiangalia na kutembea katika njia inayofaa. Baba, tunakuja tukiombea familia zote ambazo ziko hapa Jehova mwema. Kwa kila jamii kuna mambo ambayo wamekuja nayo wakikulilia wewe kwa usiri, ili Jehova mwema uweze kujibu kwa uwazi. Baba, tuanza kuombea kila familia, mume na mke Jehova mwema, na kuombea kila ndoa Jehova, kwa kuwa hiyo ndiyo chanzo cha familia Jehova, na wewe ndiye ulitengeneza ndoa hizi ukiwa mbinguni Jehova mwema. Baba, tuwaomba ya kwamba wema wako na uzuri wako Uweze kueneza baraka ndani ya familia hizi, ili Baba kuweze kuwa na uwiano, kuweze kuwa na mapenzi, kuweze kuwa na upendo Jehova mwema. Wale ambao wako katika ndoa Baba, twatangaza ya kwamba Baba kwako uweze kuwa mgeni watatu ambao ni Roho Mtakatifu, na uweze kuwaongoza ya kwamba kila ambacho wanachopitisha Jehova wakipitishe wakijua kwamba wewe ndiye unaounganisha na kushikanisha ndoa, na wewe ndiyo nguzo ya imani yetu katika maisha haya. Baba, katika ndoa hizi kuna watoto ambao unatupa kama maua ya ndoa hizi. Jehova mwema, zidi kutupa hekima ambaye Baba itatuwezesha sisi kuweza kuzungumza na kulea watoto wetu Jehova mwema, kuwaelimisha na kuweza kuwatunza Jehova, ili wakati tunapowapa mawaidha Jehova, wasituone tu sisi kama wazazi, bali waweze kuona sura yako ndani ya mienendo yetu na katika mazungumzo yetu Jehova mwema. Baba mwema uliye juu mbinguni, asante kwa kuwa umekuwa baba mkuu. Zidi kusimama na kila mmoja wetu na uzidi kumuongoza, zidi kutuelekeza katika yale yote tunayokulilia Baba kwa usiri, na uweze kutuwezeshea. Zidi kubariki hata kanisa letu takatifu Jehova mwema. Jehova mwema, twaja tukileta viongozi wote ambao wako kanisani Jehova mwema. Kila mmoja kuna yule uliyemwita Jehova Baba na akaweza kuitika na ule wito ambao uliweza kuwapa Jehova mwema. Kila mmoja kila wakati aweze kukumbuka kwamba ni wewe ndiye uliyemwita, na yale yote anayofanya na kutenda anayafanya kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Simama na mchungaji wetu Jehova wa parokia hii Jehova mwema. Simama hata na wachungaji wote Jehova, wale ambao umewaita na wito wakaitika ili waweze kufanya kazi ambayo umeweza kuwapa. Simama na wazee wa kanisa wote Jehova mwema. Simama na wale unasimamia vikundi Jehova mwema. Simama na mashemanzi wetu Jehova, na hata wale wanaofanya kazi tofauti tofauti katika kanisa hili takatifu la Kipresbyterian la Kiafrika Mashariki. Jehova mwema, asubuhi hii njema tunakuja kwako tukijiachilia kama sadaka, tukijua kuna mambo mengi na makadirio mengi ambayo umeweza kutupa katika maisha, lakini tukikuita wewe uweze kutuongoza Jehova, ili Baba tuweze kuyafanya na kuyatenda, tukijua hatuyawezi haya bila wewe, na ndiposa twaliita jina lako kuu, ili Baba uweze kutembea nasi. Jehova, asubuhi hii ya leo kuna wale ambao wako mahospitalini Jehova, kuna wale ambao hawajisikii vyema Jehova, kuna wale ambao hawezi fahamu pahali ambapo wako, kuna wale ambao wamefungwa na minyororo ya pombe na madawa ya kulevya, kuna wale ambao wako katika ushirikina Jehova mwema, kuna wale hata ambao wako katika mambo ambayo sio mazuri Jehova. Tuwaomba asubuhi hii ya leo Jehova, sema sauti yako tu ndani ya roho zao na wote waweze kuitika na kuweza kuacha mienendo hiyo. Zidi kuwaongoza na uzidi kuwaelekeza, zidi kuwaimarisha katika yale yote wayafanyayo, zidi kuwapa nguvu mpya Jehova mwema, zidi kuwawezesha waweze kujua kwamba wewe ndiye tegemeo katika maisha na hawayawezi mengine isipokuwa kukuliita jina lako kuu. Jehova, tuacha tukiombea hii nchi yetu Jehova. Wakati huu tunapoenda katika uchaguzi, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Kuna kushindana kwa pesa, kuna kushindana kwa ubabe, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Baba, tuwaomba upendo, amani na umoja katika nchi hii yetu. Tuwaomba pia uwiano katika nchi hii yetu. Wakati tutakapokuwa katika msimu huu wa kuchaguana Jehova, tuwaomba wema wako na uzuri wako, mapenzi yatokaye kwako yapitaye akili yote ya binadamu yaweze kuwa ndani ya roho na nafsi zetu na tabia na miendo yetu, ili Jehova mwema tuweze kuonyeshana ukuu wako Jehova katika yale yote tutakayoyafanya. Asante kwa kuwa umekuwa Baba mwema na umekuwa Baba mwaminifu na mkarimu. Jehova, tuacha tukiombea hata wale wakongwe ambao wako katika kanisa letu na wale ambao Baba ambao ni maajuza kwa wakati huu Jehova, zidi kutembea nao Jehova. Baba, wewe ndiyo mteteaji wa wanyonge Jehova mwema, mayatima Jehova Baba, wajane na hata wale ambao Baba hawajiwezi na hawasikiki Jehova. Asubuhi hii njema simama nao na uweze kuwaongoza na uweze kuwaimarisha katika njia inayofaa. Asante kwa kila kitu ambacho umeweza kutupa Jehova. Asubuhi hii njema tutakuwa na mkate ambao tutakao umega, ambalo ni neno litaletwa na mchungaji wetu ambaye ni JJ Mwaniki Jehova. Mtumishi huyu anapokuja kwako Jehova mwema, mtumie kama chombo, na lile neno ambalo tutakalolipata siku hii ya leo Jehova lisiwe tu lile la kawaida Jehova mwema, bali linapoingia ndani ya roho na nafsi zetu liweze kutugeusha ili tuweze kuwa viumbe vilivyo tofauti Jehova. Tunapotoka hapa Jehova mwema, tuweze kutembea katika njia ifaayo na njia ambayo Baba mwema utaona inafaa Mbele ya macho yako Jehova, simama hata na familia yake na yeye, ile kazi ambayo umempa hapa na kule mbele. Baba, twazidi kuombea jamii yake na uweze kumpa nguvu pale ambapo atakapoenda, na lile neno atakalopeana Jehova Baba, uweze kumtakasa na uweze kumpa nguvu mpya katika yale yote atakayofanya. Kila mmoja katika parokia hii Jehova mwema, twazidi kumwombea. Baba, simama na sisi sote wakati huu na hata tunapoanza ibada hii asubuhi, twaiachilia kwako Jehova mwema, ili uweze kutuongoza. Baba, kubali sadaka zetu Jehova mwema, kubali maombi yetu Jehova Baba, kubali kutubu kwetu Jehova mwema, kwa kuwa yote Baba yanawezekana tukikuita wewe na kukuweka wewe mbele ili uweze kutuongoza. Tunapokuja pamoja kama kanisa tukisema Baba yetu uliye juu mbinguni,
Tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu
amina.
Amen. Clap for the Lord. Pigieni makofi Bwana. Amen.